Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya kitu ambacho jana bwana waliweza wana 2gether kutushauri ni kuhusiana na issue nzima ya kuwapa namba ya WhatsApp.
Okay.
Tutengeneze group la familia ya 2gether.
Group la familia Okay, swala zuri sana hili.
Ni swala zuri. Nilikuwa naangalia angalia comment na nini, nikawa na wajibu naambia jamani, hicho kitu hata sisi tulishawahi kukifikiria, sema tu ndo hivyo, tulikuwa bado hatujawahi kukiwakilisha kwenu, lakini kuhusiana na hilo pendekezo la kuwa na grupu la WhatsApp ili tuwe tuna chat kule tunabadilishana mawazo na nini, kupeana taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinawafikia maybe kwa wakati ambayo ambao tunaweza tukaona kwamba hii kitu labda kuja mpaka kuipresent ya nini itachukua muda tu, tunajuzana kule kule, au sio bwana?
Okay.
Kuna hiki na hiki ambacho kinaendelea, na wao pia wanakuwa wanatujuza labda kuna vitu vingine ambavyo si hatuvijui.
Yeah. Yeah, sure.
Wanatuambia bwana, kuna hii taarifa na hii na hii, na vipi bwana, vipi ni ya kweli au sio ya kweli, au sio?
Yeah. Au sio? Yeah, sure.
Ya, kwao ni wazo zuri, ni wazo zuri sana na tumeona tulifanyie kazi na leo tunaweza tukatoa namba hiyo rasmi kwenye kila video ambayo tutakuwa tuna post, basi tutakuwa tunaweka pale, alafu kwenye comment pale tunawekea pale, alafu wale ambao wana wish kuingia wanaingia, au sio?
Okay. Sawa sawa.
So moja kati ya kitu ambacho tunataka tuwasogezee ni kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mdada huyu ambaye anazidi kutamba kweli kweli. Wewe jana ulisema kwamba Zari akikuita
Yaani mimi sichelewi. Yaani ile kabla tu nasema kwamba we njoo, yaani ishafika. Nikwambia haina haja ila nauli, mimi nitajua mwenyewe natoa wapi nauli.
ushafika, au sio? Unampenda sana,
Yaani mdada fulani, yaani mdada fulani ambao ana maisha.
ambaye ana akili, ana akili ya maisha. Bwana, moja kati ya kitu ambacho tunataka tukusogezee ni kuhusiana na issue nzima ya Zari the Boss Lady, ambapo leo ameweza kuposti video kama ambavyo naiona hapo, na akaja akaandika kwamba nimenunua apartment, nimenunua apartment kwenye hilo jengo ambalo halijaisha. Ukiangalia kwa makini utaona kuna jengo hapo ambalo halijaisha. Anasema kwamba ni kwa ajili ya kusherehekea miaka yake 40 toka amezaliwa.
Yeah.
Unajua zile. So kama tunavyofahamu kwamba Zari the Boss Lady anaenda kukamilisha miaka 40. So anasema kwamba amejinunulia mwenyewe apartment kwenye hilo jengo ambalo halijaisha hapo, na anasema kwamba inachukua umbali kama dakika 4 kutoka nyumbani kwake.
Miaka 40. Nyumbani kwake.
Unaona, kutoka nyumbani kwake mpaka kufikia kwenye hilo jengo. Ukiangalia kweli mandhari yako fresh sana sana, au sio?
Sana sana sana.
Ukiangalia jinsi ambavyo ni sehemu fulani hivi ambayo imetulia sana.
Okay.
Swimming pool zipo za kutosha pale na nini.
Yeah, mazingira fresh sana.
Mazingira fresh, pwani ufukweni ufukweni hivi, pwani pwani fulani hivi amazing, au sio?
Yeah. Kabisa. Yeah.
So anasema kwamba ana funguo nitakabidhiwa tarehe 1 Disemba. Akasema kwamba alhamdulillah ni Mungu pekee ndo mweza wa yote.
Mweza wa yote.
Sasa ndugu yangu, manake anunua apartment kwenye hiyo ni gharama ndefu sana.
Huyu mwanamke huyu yeye mwenyewe ndo sana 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 amenunua, sio kama amepanga, sio kama amenunua.
Amenunua.
Zari ana pesa. Mi sometimes aga mpaka napata wasiwasi kwamba huenda Chibu anaweza kuwa anazidiwa na mwanamke yule. Yaani maana kwa matukio haya alafu mdada unajua aise namuona mbali sana. Nisi mpaka Diamond anaweza kawa anafunikwa hela. Kwa hiyo wale wengine wote wakina si nani timu na nini mkiungana Zari anaweza kawafunga. Zari ana pesa, Zari ana hela kiukweli.
Kwamba hata simu nini nini wakishaungana, maana yake unamaanisha nini nini sasa hapo?
Mkishaungana wale wote wale timu akina Hamisa, timu Tanasha, timu nini kuhusiana na pesa huyu mama huyu wasubiri kwanza.
Kweli?
Ongeni yote, fanyeni hivi nini, kawazidi kwa kila kitu mpaka miaka. Anaenda kabisa miaka 40. Pesa nyingi sana. Yaani kawazidi kwa kila kitu.
Kwa hiyo kila mwaka ndo pesa zinazidi kuongezeka.
Pesa sasa mtu anazeeka afu hela anazidi kununua apartment zingine, na alikwambia kipindi kile yuko na King Bae, walipokuwa wanasema kwamba atoke nyumba si ya Diamond akina Mange Kimambi, si nini, akanunua nyumba yake nyingine. Yaani kwa maana yake ni mtu ambaye ana pesa.
Alafu alijinunulia ile nyumba pia kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Siku yake ya kuzaliwa kila mwaka maana yake kuna kitu atakifanya.
Manake yeye kwenye kila siku yake ya kuzaliwa ananunua kitu ambacho ni cha thamani sana.
Anajizawadia.
Ukiangalia kuna wengine ambao wanajinunulia magari.
Lakini yeye anasema kwamba haangalii vitu ambavyo, unajua gari, ukinunua gari maanake ni kitu ambacho muda wote saa yote kinaweza kikaanguka, kikaharibika.
Kinaharibika, yani ndio hivyo. Mtu huwezi kuwa na gari ukawa unajisifu mimi ni tajiri, mimi nini.
Kweli, kweli.
Kwa sababu ni kitu ambacho yale machuma tu, one day upo road inajikataa, inahama njia, inaingia kwenye mtaro, inajikunja.
Kweli.
Unaambiwa kwenda kuinyosha tu ile scraper, manake ni kama M5. Kwa hiyo manake kama una pesa huwezi kujivunia kwenye magari.
Kweli. Ukiwekeza labda kweli, lakini ukiwekeza kwenye majumba manini?
Yaani ni kitu ambacho kinaishi. Yaani sawa ikafikia fashion ile ambayo ile nyumba uliojenga wewe, labda design ile fashion zile zikakata, lakini si ni nyumba bado unaishi, na bado hata kusema kama upauze pale ununue sehemu nyingine, maana tena utauza kwa gharama zaidi ya ile ulinunulia wewe. Unaona? Kwa hiyo Zari anawekeza kwenye vitu ambavyo ni tunasema ni positive.
Okay.
Yaani vitu ambavyo vinakuwa vitu ambavyo vinaishi hata one day yeye hayupo, unaweza kaja kesho hata watoto wake.
Kweli.
Vitu hao akikafanywa biashara hivyo. Yaani unajua sasa
Lakini hata gari pia unaweza usiwepo, lakini mtoto wako akaja akaendesha.
gari, unajua gari kadri siku zinavyozidi kwenda ndio kilomita zinazidi kusoma. Kwa hiyo unavyoitumia na kilomita sasa mtu akija kuangalia hapa kilomita labda 500,000, kilomita milioni 2, kilomita ina thamani yake inashuka. Ulinunuaga milioni 30, unashangaa unakuja unauza kwa milioni 10.
Kweli eh?
Lakini nyumba yani wanakuambia ukinunua site kiwanja kila yani kama umekinunua leo, kesho ukisema ukiuza kitakuwa kimepanda bei. Kwa sababu kila siku inakuwa kinapanda thamani, umeona?
Okay. Okay.
Kwa ndio hivyo Zari bana anawekeza kwenye vitu ambavyo ni positive zaidi.
Kwenye vitu ambavyo ni permanent, au sio? Ukiangalia hapa hivi manake kanunua apartment hiyo kwenye hilo jengo, manake ni kitu ambacho kipo.
Na Zari ametushtua kwa sababu Zari kaanza kuchukua video huku mbali, mlongo ikajua kachukua pote nini. Kumbe kwake,
Hata mimi nilidhani labda kwamba amechukua pote nini?
kwa sababu mimi sema mdada na pesa, kwa sababu kaanzia mbali anachukua, kumbe anatupeleka kwenye nyumba yake ilipo. Yakuta ni nyumba fulani haijaisha bado sana.
Kwenye apartment hiyo ilipo. Anasema, lakini anasema anakabidhiwa funguo 1 na tarehe 1 Disemba.
Disemba bado kama miezi kadhaa.
Maana unajua haya mambo ni chap chap yanaenda. Unaona?
Unajua ni jengo bado halijakamilika, lakini ndio hivyo. Mimi nampongeza kiukweli.
So wewe kama pia ni moja kati ya mtu ambaye una desturi ya kufanya party fulani hivi kubwa kwenye siku yako ya kuzaliwa. Unajua kuna wengine ambao kwanza kama mimi binafsi sifanyagi birthday kwa sababu yani sina kile kitu ambacho naweza nikakifanya kwa ukubwa watu wakaja, ni nini nitawalisha nini?
Unanunua hata mandazi mwenyewe, unanunua hata vitumbua vya 2000, unanunua mandazi, unanunua bajia pale, unanunua juice, Azam Cola nini.
Nitawalisha nini? Watu wanakuletea tu basha kuna 500.
Sasa unajua ile unapiga tu wewe mwenyewe ndani peke yako shikaji. Haina haja ya kuambia kwa sababu unajua watu bana, si nini, na afu vitu ni mazoea ndugu yangu. Wengine hatufanyagi haya mambo tu. Unashangaa tu mara kwenye ukurasa wako si wa Instagram wa Facebook si nini nini.
Naonaga watu wengi wanapostiana tu kwenye labda WhatsApp, WhatsApp kule kwenye status au Facebook.
WhatsApp status zile, happy birthday si nini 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 nini. Na one age added, si one year si nini nini. Lakini kumbe ndo hivyo kufanya ufanyi. Maisha yanaendelea as long as tunaishi tunapumua, ama mengine yapo.
Kweli kabisa.
Tutafanyaga hata watoto wetu.
Kwamba wewe acha apite kushoto.
Acha apite tu, tutafanyia hata watoto wetu. Ukisha kamilisha miaka fulani, namshukuru Mungu nimetimiza miaka hizi. Fresh.
Kweli kabisa. E bwana, ndo kitu ambacho Zari the Boss Lady kaweza kutusanua asubuhi hii ya leo, na sisi tukaona why tusikusogezee mwanafamilia together ili uweze kujua bwana kwamba ni kipi ambacho kinaendelea huko kwenye akaunti ya Instagram ya Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.